Rais mteule wa Marekani Donald Trump ameanza kufanya uteuzi wake wa kwanza baraza la mawaziri mara baada ya ushindi wake katika uchaguzi wa urais, huku akiashiria nia yake ya kuachana na sera ya utawala unaomaliza muda wake kwa kuzungumza na rais wa Urusi Vladimir Putin. Msimamizi wa kampeni za Trump Susie Wiles atahudumu kama mkuu wa utumishi wa ikulu ya White House, akiwa mwanamke wa kwanza kushikilia wadhifa huo na mteule wa kwanza wa chama cha Republican katika utawala huo mpya unaoingia mamlakani. Wengine wanaotarajiwa kuwa katika mstari wa mbele kujinyakulia nyadhifa katika utawala huo wa Trump ni pamoja na Robert F. Kennedy Jr., kiongozi mkuu katika vuguvugu la kupinga chanjo ambaye Trump ameahidi kumpa jukumu kubwa katika sekta ya huduma ya afya, na tajiri mkubwa zaidi ulimwenguni Elon Musk, hali inayoakisi sura ya kutatanisha ambayo huenda utawala huo ukachukua. Aidha, katika hatua nyingine, rais wa Marekani Joe Biden amelihutubia taifa akiahidi kukabidhi mamlaka kwa njia ya amani kwa Donald Trump aliyechaguliwa mapema wiki hii. Katika hotuba yake aliyoitoa kwenye bustani ya mawaridi nje ya majengo ya ikulu ya White House, Rais Joe Biden amesema anajiandaa kuhakikisha ubadilishanaji wa madaraka kwenda kwa Donald Trump unafanyika kama desturi zilizozoeleka nchini humo. Ahadi hiyo ni tofauti kabisa na kile alichokifanya Trump mwaka 2020, ambapo alikataa kuyatambua matokeo yaliyompa ushindi Biden na kususia hata hafla ya kuapishwa kwake Januari mwaka 2021. Matamshi ya Biden kuhusu kubadilishana madaraka kwa njia ya amani yaliyotolewa pia usiku wa Jumatano na makamu wake wa rais Kamala Harris, ambaye alikuwa mgombea wa chama cha Democratic katika uchaguzi wa rais wa Novemba 5, pale alipozungumza na wafuasi wake kukubali kushindwa katika uchaguzi. Katika hotuba yake, Biden pia amemkaribisha Trump kwa mazungumzo kwenye ikulu ya White House, huku upande wa Trump ulikwisha sema rais huyo mteule amepokea mwaliko huo na atatafuta siku ya kumtembelea Rais Joe Biden. Hotuba ya Biden ilijikita vilevile kutoa mwito wa umoja wa kitaifa, akiwahimiza Wamarekani kuwa na mshikamano bila kujali upande waliopigia kura katika uchaguzi wa siku ya Jumanne. Ama kuhusu matokeo ya uchaguzi, Rais Biden ametumia hotuba yake kuwarai wanachama wa chama chake cha Democratic kutokata tamaa baada ya mgombea wao Kamala Harris kupoteza kinyang'anyiro cha urais dhidi ya Trump. Biden amewakumbusha kwamba kupoteza uchaguzi hakuna maana ya wao kuwa wameshindwa, huku matamshi yake ya kimkini yalikuwa na lengo la kutuliza hamaki ndani ya chama chake katikati ya kiwingu cha lawama zinazoelekezwa kwa rais huyo. Baadhi ya Wademocratics wanamlaumu Biden kwa kuwa sababu ya kushindwa kwa Harris, wakisema alipaswa kuchukua uamuzi wa mapema wa kuachana na mpango wa kuwania kuchaguliwa tena katika kura hizo za urais. Biden alijiondoa kwenye mbio za kuwania tena urais mwezi Julai mwaka huu kutokana na shinikizo mara baada ya kufanya vibaya katika mdahalo na Trump mnamo mwezi Juni. Wademocratics kadhaa wanaamini kuwa Joe Biden alikawia mno kuchukua uamuzi huo na hilo limekigharimu chama chao kwenye uchaguzi, huku ushindi wa Trump dhidi ya Harris tayari umebadili upepo wa kisiasa ndani ya Marekani na sera za ulimwengu. Sera.